Walete la kwao. Ile sisi tunaita ni swimming pool, si ndio? Yeye aitoe sasa kwenye ile neno swimming pool alete kwenye Kibembe au Kiswahili.
Baba Lao TV 2025 ndiyo tofauti yetu.
Mambo vipi watazamaji wa Baba Lao TV, kama mnavyotuona kwa mara nyingine tena tuko na Dick. Tuko zetu location, tumemfuata hapa studio, amekuja kuweka maroporopo kama hii ambayo aliachilia ya Opa. Mtakwenda kufuatilia vipindi vyetu vya Baba Lao TV, sio mwingine ambaye ni hapa ni Grace. Dick, mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Umekasirika?
Hamna. Kwa kidogo nasinzia kuna. Unajua tena studio tumefika mapema afu nikafikia kuanza kusinzia mara moja.
Kale kabaridi ka asubuhi. Pole bwana.
Asante.
Diki bwana, sisi hapa tumekuja kupiga stori mbili tatu na wewe. Alafu tena kitu kingine ambacho nina shauku ya kukijua ni kuhusiana na ule wimbo wako ambao uliimba na Uba. Ya ule wimbo kuna watu wengi wameupenda sana. Mimi mwenyewe ni mmoja wapo nimeupenda, lakini kuna maneno ambayo yako kwenye ule wimbo nataka unifafanulie vizuri ili hata tukiwa tunaimba kwenye watu wanatuuliza maana hiki kitu tunajua jinsi ya kuambia.
Maneno gani hayo ambayo yanakutatiza?
Na bwana Diki, unayajua, unataka tu kuniuliza?
Mbona maneno yote ambayo yameimbwa kwenye nyimbo yapo clear kabisa, yanasikika, yanaeleweka.
Ndio, yanaeleweka kabisa, lakini sasa kuna ile opana na nani?
Oga.
Ndio niambie sasa.
Oga, opa, oga, oga, opa, opa ni nani? Ni Kikorea.
Mkikorea.
Yani binamu.
Ni binamu.
Au kaka mtu, ila inapenda sana kutumia kwenye binamu fulani, yani watu ambao wanaelekea kwenye mahusiano.
Okay. Bado sijaelewa. Sasa ukisema opa na ukisema oga, yani ni kama mme na mke au?
Yani hapa nitaka kumaanisha kwamba watu wawili waliopendana wa jinsia tofauti, yani mwanamke na mwanaume, kama binamu fulani hivi. Lakini oga imetoka Nigeria. Oga ni kaneno ambako kanapenda sana kuongeleka Nigeria sana. Wa Nigeria wanapenda kukatumia, lakini mimi kwa mtazamo wangu na kwa maana yangu ni kwamba nataka nimaanishe kuwa mwanamke na mwanaume ambao ni mabinamu wanaelekea kwenye mapenzi, ya wako kwenye mahusiano ya kimapenzi, kwa sababu binamu anaweza kawa mke hivyo. Ya.
Ya, lakini sasa hivi mila ilikuwa ya zamani, lakini sasa hivi wewe wakikupa binamu yako mtoto wa mjomba unaweza ukamwoa.
Vizuri sana hiyo mila ipo mpaka leo, mila haijawahi kupotea.
Hamna bana. Hamna. Kweli?
Sana.
Diki.
Binamu anakuwa dada pale anapokuwa ameolewa,
Okay, lakini akiwa bado nyumbani.
ni mke.
Ndio maana uliamua hivyo tuolewe na mabinamu zetu sisi pamoja.
Lazima. Yaani ukiwa binamu nyumbani naweza nikakuchukua muda wote. Tukielewana tu na kuchukua muda wote kikweli. Na hiyo inahalalishwa.
Kabisa.
Mama zetu waliolewa na watoto wa wajomba zao, baba zetu walioaga na binamu zao na sisi tukapatikana. Ni jambo la kawaida.
Okay. Kwa wale mashabiki zako na watazamaji wa Baba Lao TV, yani watoe hofu kwamba hiyo jina ya Opa na Oga yani ni kama mtu na binamu yake wapo kwenye mahusiano.
Yeah. Kabisa.
Okay, sawa. Na vipi kuhusiana na Gatuso, ile tusi ambao walikutukana kwenye mitandao ya kijamii kwamba swimming pool yako ambao uliweka pale nyumbani kwako kwamba ni kibeseni au bafu ya kuogelea mtoto, kwa wewe kama wewe ulichukuliaje hiyo issue?
Labda mimi nimuulize yeye.
Kwa nini aliongea vile?
Labda nimuulize yeye swimming pool ni nini kwa Kibembe au kwa Kiswahili? Yaani unajua kwa watu wasio wanadandia dandia vitu.
Mimi mwenyewe sijui.
Mimi sidhani kama amenitukana kwa sababu ni beseni of course. Hata nikijengea ile swimming pool ya kujengea ni beseni tu ya kuogelea. Sio bahari, sio ziwa, sio mto, si ndio? Ni beseni kubwa tu la kuogelea.
Sasa ile beseni una maana gani kuliweka pale? Maji yataendelea kuwa masafi vile vile au mtakuwa mnamwaga maji afu mengine mnayaweka?
Ile pale imetengenezwa kwenye mfumo wa kisasa. Kuna mrija upo kwa chini, unafungua maji yanatoka, unaweka mengine.
Okay.
Na ile pale linakufumua kabisa. Yaani ile pale unajaza upepo, linakaa kama beseni, unajaza maji, yanajaa, mnaoga, mnaoga, mkimaliza mnafumua kule chini. Maji yanamwagika, then mnafungua mirija ya upepo yote inaisha, mnaikunja vizuri, inakaa kwenye boksi lake.
Diki, una mambo makubwa sana. Na kitu gani ambacho kisababisha mpaka ufanye hivyo?
Ni idea tu, mimi na idea nyingi sana. Na afu pia nikuja kuona mimi sio mtu wa Wa kuogelea mtoni au wa kuoga mtoni. Sipendagi kuoga mtoni kwa sababu mtoni kunafika watu tofauti tofauti, afu mashabiki zetu hapo kule, kuna simu zipo. Kwa lolote inaweza katokea mtandaoni. So bafu langu la ndani napenda sana kuoga usiku, lakini kwa kipindi cha kiangazi nikapata idea kwamba kwa nini nisilete beseni kama wanavyoita watu wasanii wenzangu hawa, watu wenyewe wenye mambo yao mjini. Kwa nini silete beseni la kuogelea tu nje, mimi na familia yangu na watoto wangu tukawa tunaoga tu pale nje fresh. Kwa hiyo nikaamua kuleta hivyo.
Sasa ukiangalia hichi ni kipindi cha masika, kipindi cha kiangazi. Sasa hivi kuna upepo mwingi sana, labda kunakuwa kuna upepo umeingia kwenye yale maji, mkioga mnawashwa. Kwa hiyo kitu kitakuwa kizuri.
Kule kwetu mi uzuri pale napoishi kila mtu anapafahamu. Ukifika nyumbani kwangu kuna kwanza hewa bora.
Ndio.
Hamnaga upepo wa vumbi na hamnaga upepo ule wa kusema kwamba sio unaweza ukachafua chochote nyumbani kwangu. Cha zaidi hapo ni kwamba napiga fence. Fence inaweza ikazuia chochote kinaweza ikatokea kama emergency. Umeelewa?
Wewe unapiga fence na juu
Yeah, napiga fence tu inakuwa kwenye level fulani ya juu kiasi kwamba hata ukija ka upepo kapo kwa chini chini kazi kukaa kuathiri. Hata hivyo ikitokea kwamba imechafuka, kuna mrija upo kwa chini unafumua maji yanatoka, unaweka mrija mwingine kwa juu maji yanajaa. Haina shida.
kwa alichokiongea Gatuso ni ubatili au
Kila mtu anaongea kwa maoni yake, siwezi kumlaumu sana. Ndiyo ni beseni na nipo kwa upande wake. Ni beseni la kuogea.
unamsupport?
Na msupport, yes, ni beseni la kuogea.
Kauli nyingine alisema kama kikapo.
Ila tu anipe maana ya swimming pool kwa Kibembe au kwa Kiswahili basi. Kama hatutoingia kwenye, hatutokuja kukuta kwenye hiyo beseni huko, maana yake tutakuta basi kwenye maana nyingine.
Ndio.
Anipe tu. Unajua kitu watu kinachochanganya ni neno la Kiingereza tu swimming pool. Kuswim ni kuogelea. Pool ni kama kile kidude sasa chenyewe kama kibeseni. Haya atupe maana basi hilo pool basi. Ina maana gani? Ndio kitu kinawachanganya. Yaani tu ukisema bwana mimi na swimming pool nyumbani kwangu. Anakuwa ashachanganyikiwa tayari, anakuwa anafikiria basi swimming pool ni kile kitu mpaka ujengee. Yaani watu wengi ni yaani watu ni washamba mpaka uweke masimenti, uweke mamalumalu.
Weke masimenti.
Jamani, swimming pool ni Kiingereza. Swimming to swim, aende kwanza, aende akasome meka kwanza pale. Kuswim ni kuogelea, ni kitendo cha kuogelea. Sijui ile pool ni kitu kipo kama vile kikapo, yani kama vile kibeseni tuseme.
Hiyo inajulikana.
Sasa mimi jamani, haya na beseni langu la kuogelea nyumbani, tuseme basi hivyo ile riziki. Yaani watu ni washamba ndio shida. Kiingereza kinawasumbua. Wakisikia tu swimming pool basi washaanza kuchachawa, yani Diki hawezi kufanya hivyo bana, ile ni ya watoto bana. Kwa mazingira ya kambini.
Maana yeye mwenyewe amegusia wewe ndo mshamba mpaka umetoa swimming pool kule mpaka kuja kuiweka nyumbani kwako. Eti wewe ndo mshamba, yani unafanya vitu vya kishamba.
Kwa mtu akitoa hata ndege town kuja kuileta hapa au gari, kutoa gari kule kuileta hapa. Kwa hiyo hapa haiwezi kufika gari.
Inaweza.
Mbona pikipiki zipo hapa? Haya, mbona humu ndani mna umeme?
Ukiangalia maisha hapa kambini, gari haiwezi karuhusiwa, hata ndege kufika hapa.
Ni sheria. Hizo ni sheria. Hata hivyo swimming pool hairuhusiwi. Ni sheria na watu hawana uthubutu. Ndio shida.
Maana inasemekana kwamba eti wewe unajifanya una hela na kumbe hauna hela mpaka umeamua kuhamisha swimming pool.
Nilienda nilimkopa yeye hela. Muulizeni, niendaga kwake nikamkopa hela. Yaani Gatuso ni mchekeshaji, afu yule anaongea tu chochote kinawezekana. Kwa hiyo mimi siwezi kummind sana. Yule mdogo wangu ni mchekeshaji. Anaweza akaniongelea chochote kile kinawezekana. Alafu sio yeye tu, washaongea wasanii wengi sana. Sijui ni beseni, sijui ni beseni. Watu waambie basi beseni na swimming pool kuna tofauti gani? Watu wamezoea mambo ya kishamba mpaka ujengee, mpaka sijui haya wasubiri nitajengea basi. Nitatengeneza ile ya kujengea. Alafu niwaite tena waje waangalie, watu waite kwamba ni beseni tena. Yeah.
Okay, sawa. Na vipi kuhusiana na wale wasichana ambao kila muda, yani ukiangalia hata kwenye akaunti yako unawaposti, nipo na warembo kwenye swimming pool yangu. Kitu kama kile kinatushangaza kidogo. Maana kwenye mitandao ya kijamii wanasema hata hilo beseni lako hamwezi mkaenea hata watu wawili, eti ni ndogo sana. Mimi sijaiona, ila tu nasikia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sasa tulivyoona ni watu kama watatu ndo wapo kwenye yale maji yako ambao yanaongeleka ni kibeseni au kikapu. Imekaja.
Mimi nawaposti kwa sababu ni madada ambao wapo kwenye industry ya sanaa. Wengi wao ni mavixen, ukiangalia washashiriki kwenye video mbalimbali. Waliomba ratiba kuja kuogelea nyumbani kwangu, nikawaita waje kuogelea kama ifo ada ya ukikuta mavixen wapo sehemu wamekutana, wasanii wamekutana.
Lazima kuwepo na zile picha picha zipigwe, kufurahia, kupare hivyo. Kwa hiyo ni jambo la kawaida sana kuona mimi na waposti, ni madada zangu, ni watu ambao tunakutana mara nyingi sana kwenye kazi zetu. Na wakisema kwamba alienea watu wawili, basi hao hawajaja kuogelea nyumbani, waje waogelee ndio waone kama alitoenea watu wanne hadi watu tano wanaenea mle ndani. Na mnaoga tu vizuri. Issue sio kuogelea upige mbizi kutoka hapa hadi kule. Pale hatutaki kuogelea, pale tumekuja kuoga, tukurefresh mwili. Ile sio swimming pool ya kuogelea kwamba tuanze sasa kuswim mpaka kule. Unaweza ukapiga zako mbizi kidogo, ukafika pale ukasimama, ukanawa fresh nini, ukarefresh tu mwili. Na unaingia mle ushaoga.
Ah, usiingie mchafu.
Usiingie mchafu, unakuja umeoga nyumbani, unakuja kurefresh pale na kinywaji chako umetulia. Si unaelewa?
Diki wewe ndo maana wanakuongelea sana. Yaani wewe umesema ile ni bafu la kuogelea. Yaani kwanza mtu tena atoke anaoga kwao, alafu ndo aje aingie pale.
Sasa unakujaje na uchafu uchafu? Kama mnakuja kukutana watu watano mle au wawili watatu, umekuja na uchafu, unaambukiza wengine uchafu mle, sasa inakuwa kitu fulani ambacho hakiwezekani, sio sawa.
Oh.
Kwa hiyo kikubwa ndo hicho. Wale ni mavixen tu tunaishi nao kama kwenye sanaa. Wala sio cha ajabu.
Okay, sawa. Na vipi changamoto zako za toka uanze kufanya kazi yako ya sanaa, kuanza kuimba? Maana kuna changamoto ambazo zinamkutaga mtu. Hujawahi kupata changamoto yoyote ile?
Changamoto nyingi sana.
Ndio.
Changamoto nyingi sana. Nikisema nianze kuzitaja hapa ni naweza katusoka kafika hadi jioni.
Okay.
Isipokuwa tu namshukuru Mungu. Zile changamoto ndo zinanipa mimi elimu ya kuendelea kufocus zaidi. Zinanipa hasira ya kufanya kitu, ya kuwa Diki yule yule ambaye alitoka 2015, 2015 mpaka leo 2025. Ni Diki yule yule. Kwa hiyo hizo changamoto ndo zimenikuza, zimenipa fundisho, zinanipa elimu, zinanipa focus. Yeah.
Okay, sawa. Unaweza ukawaambia nini watazamaji wa Baba Lao TV na pia mashabiki zako ambao wanafuatilia vipindi vyako? Neno moja tu kuhusiana na hilo beseni, maana mitandao ambayo iko kwenye na nini, habari ambazo ziko kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na hilo beseni lako.
Mashabiki zangu mi waje tu, nawapenda sana, waje waogelee kwenye beseni langu, nawapenda na wakaribia. Wanao hate, wanaochukia, wanaoonyesha ile hali ya kutokupendwa na beseni langu,
Kupenda mafanikio ya mtu kabisa.
walete la kwao, walete la kwao, kwa sababu sisi tunataka tuone wao wajengee. Yaani mimi sasa nimeleta la portable ile. Ile inatoka portable.
Yeah.
Haya, mimi nataka wao wajengee la kwao, tuone wamejengea kwenye maruje au kwenye nini. Tuone kama watafua dafu. Wakiweza fresh ndo maendeleo.
Ila kuna kitu ulisema tumwambie Gatuso nini? Kama
Atufafanulie. Yaani atoe ile swimming, sisi tunaita ni swimming pool, si ndio?
Ndio.
Yeye aitoe sasa kwenye ile neno swimming pool alete kwenye Kibembe au Kiswahili.
Okay.
Sisi anaita ni beseni.
Ndio.
Nimekubali ni beseni. Yeye sasa atuambie, atutolee kule kwenye swimming ailete huku. Ni nini? Kama tutokutana wote hapo hapo kwenye beseni.
Okay, sawa. Asanteni ndugu watazamaji wapendwa, nadhani umemsikia Diki kwa alichokwenda kukiongea. Tukutane tena kwenye vipindi vingine vya Baba Lao TV. Bye.
Hello.
Baba Lao TV 2025 ndiyo tofauti yetu.